للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أوردنا حوضه ولا تفتنا بعده، اسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم أخرجنا من الشكاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. إلهي أنا في الدنيا وديعة، وغدا سأمضي عابرا في رحلتك. إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك. يا من يحار الفهم في قدرتك وتطلب النفس هما طاعتك، تخفي عن الناس سنا طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعلنا من الفائزين، آمين آمين آمين. Watukufu Islam, ni fursa iliyoje na ni bahati adhim ya kiasi gani kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka huu wa Kiislamu 1447. Wapo watu nyuma yetu ambao wameshakufa, walikuwa na tamaa kubwa sana ya kuingia ndani ya huu mwezi katika mwaka huu, lakini Allah hakuwawafikisha kufika, na kwa bahati walimwahidi Mwenyezi Mungu mambo mazuri makubwa ambayo watakuja kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini Allah alizichukua nafsi zao na roho zao. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Watu walipokwenda katika vita vya Badri walikuwa takriban Waislamu 313. Waislamu 313 wakakutana na jeshi la watu 1000 la Makuraishi, na 313 ni robo ya 1000, na pakasimama vita. Waislamu ndo wakashinda vita ile na makafiri wakashindwa. Basi Mtume akaambiwa na Allah awaambie ahlu Badri, Waislamu wote waliohudhuria Badri, rajau maghfurina, watarudi nyumbani hawana dhambi hata moja, madhambi yao yamefutwa yote. Tena wanaambiwa hasa, nendeni nyinyi, wasna'u ma bada lakum ghafara Allahu lakum min jami'i dhunubi ma taakhara wa ma taqaddam, fanyeni mtakavyo kwenye mgongo huu wa ardhi, watu wa Badri, Mwenyezi Mungu kakusameheni madhambi yenu yaliyotangulia na madhambi yaliyopita, yani madhambi yatakayokuja baadaye na hata yaliyopita, yote Allah ameshasamehe. Ahlu Badri wakarudi nyumbani wakiwa wamezawadiwa hivyo na Allah, jambo ambalo wale ambao hakuhudhuria vita hii wakasema, wallahi wallahi lau kunna maa nabi sallallahu alayhi wasallam fi hadhihi alghaza, wallahi tunatamani tungelikuwa pamoja na mtume katika vita hii, lakini tunamwahidi Allah itakapopambauka vita nyingine yoyote baada ya vita hii ya Badri, tutamuonyesha Allah kuwa na sisi tulikuwa tunazihitaji radhi zako, hatukuwafikiwa mara ya kwanza ulipowaridhia waliotangulia vita ile. Mtume akaambiwa, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wapo waumini katika waumini Muhammad kuna wanaume wa kweli tayari washamwahidi Mungu ahadi iliyokuwa kubwa. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir, wako ambao wameshakufa, wengine wanasubiri muda ufike tu. Wama badalu tabdila, hawakubadilisha azma zao walizoziazimia. Umefika wakati wa vita, tuliona mpaka sahaba wamekufa, mpaka ma urifa annahum hum, hawakutambulikana kwamba wao ni wao, hawakujulikana mpaka mtu amekuja dada yake akiangalia fingerprint ndio anajua kwamba huyu ni kakaangu huyu. Watu walivyopigana katika vita vya Uhud, baada ya Badri imekuja Uhud. Wakati katika vita vya Uhud, namna ilivyokuwa hali ya hatari, watu walivyouana kweli kweli vita ile, mpaka inasema ma urifa annahum hum, haikujulikana kwamba wao ni wao. Subhanallah. Hii ni kwa sababu walimwahidi Mwenyezi Mungu. Mwingine anakutikana amekufa katikati ya kundi la watu, katikati ya kundi la watu amekufa, yani qatalahum thumma qataluhu, wale yeye kawaua wote na wao wamemuua yeye. Kwenye kundi la watu saba akazungukwa askari mmoja wa Mtume, qatalahum wa qataluhu, kawaua na yeye kauliwa. Walimwahidi Mwenyezi Mungu kile walichoenda kukifanya pale, na azma zao hazikubadilika. Kwenye vita wako mmoja anapatwa na kiu, anaona maji pembeni anakunywa, kwa sababu vita ilikuwa ni tahta shamsu lamia, chini ya jua kali, vita vya Uhud. Kiu kinampata, maji anataka kunywa, anamuona mwenzake ana suffocate kwa kiu vile vile, anampa maji mwenziwe ili anywe yeye, yeye atastahimili. Na yule aliyepewa anaona mwenzangu pembeni, naona huyu ana safa zaidi kuliko mimi, anampa mwenziwe, na mwenziwe anaona mwingine ana haja ya maji, ananyosha mkono wake, nipe maji hayo, anataka kumpa. Wote wakafa, ile chupa ya maji hakuna hata mtu mmoja alokunywa. Wote wale wamekufa min shiddati ljui wal atash wa shidda hararatu shams. Hii ni kwa sababu wamemwahidi Mwenyezi Mungu yale waliokuwepo pale. Wama badalu tabdila, hawa walikuwa ni waumini wa kweli na azma zao hawakuzibadilisha. Sasa na katika mwezi wa Ramadhan, mwezi wa jihad, wako kundi la watu waliomwahidi Mwenyezi Mungu kuwa sisi tutafanya makubwa katika mwezi wa Ramadhani, na hawakubadilisha azma zao. Bahati mbaya wengine wamekufa, hawakumaliza siku za Ramadhani wala hawakufikiwa hata na hiyo Ramadhani, wamekufa njiani. Na azma yao mwezi huu wafanye kitu ambacho cha kumwonyesha Mwenyezi Mungu mabadiliko Ramadhani hii na Ramadhani za miaka yote iliyopita. Sasa sisi tuna fursa. Je, tulishamwahidi Allah kufanya mageuzi ya miaka yote iliyopita? Maal asaf, yako makundi ya watu mpaka sasa hawajajua thamani ya mfungo wa Ramadhani. Nikutajieni na naendelea kuwataja, wako wanaume wa kweli Waislamu katika waumini au katika watu, wako wanaume wa kweli, na kuelezeni kuwa Mwenyezi Mungu ana watu wa aina mbili. Kuna wanaume wametajwa katika Qur'ani ni wanaume wa maumbile, Na kuna wanaume wametajwa katika Qur'ani ni wanaume kwa matendo yao wanayoyafanya. Na hizi ahwali zote Allah kazieleza. Sikiliza katika Qur'ani, Bibi Maryam, Bibi Hinna binti Faqud, mama yake Bibi Maryam binti Imran. Bibi Hinna binti Faqud alipopata mtoto alimwambia Mola wake, qalat rabbi inni wada'tuha untha, e Mola wangu mimi nimezaa mtoto wa kike, walaisa dhakaru kal untha, wallahu a'lamu bima wuda'at walaisa dhakaru kal untha, kwamba mwanamke hafanani na mwanamme, kwamba umbile la kiume halifanani kabisa na umbile la kike. Katika aya nyingine, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Kwamba Mungu anasema mimi nimekuumbeni nyinyi kwa umbile la kiume na umbile la kike, alafu nikakujalieni mabara na mataifa mbalimbali mjuane. Aya nyingine, ayahsabu linsanu an yutraka suda alam yaku nutfatan min mani yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Anadhani mwanadamu tumemuumba bure bure, tumemuumba tutumwache hivi hivi basi? Kama sisi tumemtoa kwenye hali mbalimbali, na hiyo hali ni ya matone ya manii, akapitia vipindi mpaka akapatikana yeye kuletwa hapa duniani, basi pia tunataka kumrejesha tena kurudi katika hali ya idhilali kama alivyotokea. Kwamba Mungu anasema sisi tukajalia kutokana na tone la manii lile, adhakara wal untha, wa kiume na wa kike, yani umbile la kiume na umbile la kike. Subhanallah, khalaqa zawjaini dhakara wal untha. Hivi ndivyo Mungu alivyotuumba sisi. Lakini Allah alipotaka kumwita mwanamme wa kweli, Mwenyezi Mungu kuna aya akazitumia katika Qur'ani, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, katika waumini wako wanaume wa kweli. Kwa sababu gani? Ya vitendo vyao, kule kumwahidi Mungu kwamba mimi nitafanya hiki kitu, ukweli wa kukifanya, muda umefika akakifanya, ukweli wa kukifanya, amebeba sifa ya wanaume wa kweli. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami ssalah wa itai zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Rijalun, wanaume wa kweli, la tulhihim tijaratun wala bai'un, hawababaishwi na biashara wala manunuzi juu ya dhikri ya Allah, kwamba Ramadhani imefika, mimi Ramadhani hii ninataka nibaki na Mungu tu peke yake. Akaamua akafanya kweli, huyu ndo mwanamume wa kweli, kwa sababu alichomwahidi Mungu kakitenda. Anasali, anatoa zaka, anaogopa siku gani? Yauman tataqallabu fihi alqulub wal absar, nyoyo siku zitakazobabaika babaika, kukunjwa kunjwa, kupindishwa pindishwa na vifua siku ya Kiyama. Na ndio maana wakafanya matendo ya wanaume wa kweli. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake, wanaume wa kweli. Tuamke usiku tusali, na ndio ile hadithi ya Mtume aliyosema, anapoamka mmoja wenu usiku faliyaiqidh ahla, na amwamshe mke wake.
Amwamshe mkewe. Mtu akiamka usiku kwa ibada, sikamwahidi Mungu atafanya ibada, basi kwa kuwa yeye ni mwanamume wa kweli, hataki liwe peke yake lile, anataka siku ya Kiyama iitwe udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna, nyinyi wanaume wa kweli ingieni peponi na wake zenu mwe na furaha. Anamwamsha mke wake, fayaiqidhu ahla, anamwamsha mke wake, istayqidh, amka mke wangu.